Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Leo jioni tunaanza masifu makubwa na ndiyo vijilia yo mama ya vijilia zote. Ni kesha ambayo tunaita ni kesha ya Pasaka, ambayo inatuashiria sasa katika sherehe kubwa za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni msingi wa imani yetu. Kwa nini tufanye kesha ya usiku? Tufanye sherehe hii usiku, tusifanye mchana? Nafikiri kwa mawazo na mafundisho tunarudi katika Injili ya Luka mlango wa 12 kuanzia mstari wa 35 hadi 40. Neno la Mungu linasema kwamba muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni na taa zenu ziwe zinawaka. Muwe kama watumishi wanaomngojea bwana wao warudi kutoka harusini, ili wamfungulie mara atakapobisha. Heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Nawaambieni, hakika huyo bwana atajifunga mkanda kiunoni, atawaketisha mezani na kuwahudumia. Hata kama atarudi usiku wa manane au alfajiri na kuwakuta wanakesha, heri yao watumishi hao. Jueni kwamba kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwizi anakuja, angekesha, wala angeiacha nyumba yake ivunjwe. Nanyi kadhalika muwe tayari, maana mwana wa mtu atakuja saa msiyotazamia. Kwa hivyo katika injili hii tunaona sisi ambao ni watumishi lazima tuwe tayari, na heri sisi watumishi ambao Bwana atatukuta tukikesha. Kwa hivyo tunaanza ibada na sherehe zote za Pasaka kwa vijulia ya Pasaka, ambao jioni kuna mambo mengi ambayo tunafanya, na mambo haya ambayo kanisa inafanya yote inayo maana. Leo jioni kwa misa, kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yako, ingawaje hata kama Wakristo watakuwepo, lakini hivi ndivyo ambavyo mambo huwa. Kwanza tunaanza ibada ya misa. Kumbuka kwamba hatujakuwa na misa kama siku mbili, na tunaanza ibada hii kama kuna giza na kila mahali hakuna taa ambayo imewashwa. Na basi padri anaanza kwa kuweza kubariki moto wa Pasaka, na atabariki na kuwasha mshumaa ambao ni wa Pasaka. Anabariki moto mpya, kwamba dunia ambayo imejaa baridi na giza, moto mpya umekuja kupitia kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo ndipo ambapo sasa tutawasha mshumaa huu wa Pasaka, ambao ishara hii ni Yesu Kristo ambaye anakuja kuweza kutuangazia. Na basi padri atakapokuwa akiwasha mshumaa huu kutokana na moto mpya, tunaona kuna mambo mengi ambayo anafanya kumtambua kwa mtasari tu, kumtambua Kristo kwamba yeye ndio mwanzo na mwisho katika nyakati zote. Na basi baada ya mshumaa huu kuwashwa, kama tungekuwa na Wakristo basi wangewasha, alafu baada ya hapo tuanze maandamano kuingia kanisani kwa mara tatu, akiinua mshumaa anasema huu ndio mwanga wa Kristo, na Wakristo wote wanasema tumshukuru Mungu. Kwa hivyo tunaingia, na tutakapoingia tunaingia na Kristo. Tumetoka katika giza, sasa tunaingia katika nyumba yake, na nyumba ambayo ilikuwa imejaa giza sasa inakuwa na mwanga. Na tutakapoingia, Wakristo wanapoingia, lakini kwa sababu Wakristo hapana hawako, basi tutaweka mshumaa mahali ambapo unastahili, na kisha padri ama shemazi anaanza kuimba mbiu ya Pasaka. Na mbiu ya Pasaka ni sifa ya usiku. Anaimba sifa ya mshumaa, anaimba kwamba huyu Kristo sasa amekuja, na katika kufufuka kwake amevunja minyororo ya giza. Na basi anaimba kwa utukufu wa mshumaa akisema kwamba ni mshumaa huu mmoja uliowaka, lakini ulipokuwa unawasha mishumaa mingine haukuzima, kwa sababu ni Kristo mwenyewe wakati ambapo alikuja katika ulimwengu huu alituachia neno na akatoka na akatuacha tajiri. Alijifanya maskini ili sisi sote tukaweze kuwa matajiri. Na baada ya hapo sasa tunaingia katika sehemu nyingine ambayo ni ya masomo. Kama kuna wakati ambapo tunasoma masomo marefu zaidi ni katika vijilia ya Pasaka, tunasoma masomo 9. Masomo haya ambayo yanaanzia katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, Kuona jinsi ambavyo Mungu ametuumba, na masomo haya yanaelekea mpaka katika maandiko ya mitume na Paulo kwa Warumi, na baadaye tutaimba haleluya na kuweza kuendelea na mambo haya. Kwa nini masomo haya yote? Masomo haya yote yanatuongelesha na kutukumbusha kitu kimoja, kwamba Mungu wetu ana mipango. Kuanzia hapo awali, hata baada ya mwanadamu kuweza kuanguka katika dhambi, alianza safari ya kuanza kutukomboa. Na ndio maana masomo hayo 9 ukisoma kwa ufasaha, Zaburi na sala zote ambazo tunasoma katika masomo hayo yanasema kwamba Mungu kweli ni wa upendo. Alitupenda sisi kama viumbe vyake, na alipotuumba, hata wakati ambapo tulikosa, hakuchoka, aliendelea kutufuata. Na kilele cha mambo hayo yote yamefika kwa huyu ambaye ni Kristo. Anapokuja kuweza kufufuka, basi mipango ya Bwana sasa inafikia mahali ambapo anasema kwamba huyu mwanadamu ambaye alifukuzwa katika shamba la Edeni, Kristo mwenyewe ndiye ambaye anamrudisha kwa kuweza kukufa na kufufuka katika msalaba. Na basi kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanafanyika na kichungaji, unaweza kusoma masomo matatu ama manne, lakini somo la kutoka katika kitabu cha Kutoka 14 isiwachwe, kwa sababu hapo ndipo ambapo wana wa Israeli wanatoka katika utumwa na wanaruka bahari ya Shamu wakimwambia Bwana asante, huko mahali ambapo tulitoka kweli tunakushukuru kwa sababu fadhili zako zinadumu milele. Na hiyo ndio mambo ambayo tunasherehekea katika Pasaka. Kitabu cha Kutoka kinasema ya kwamba sisi Kristo alipofufuka alitutoa na tukakurukishwa katika bahari ya Shamu, na sasa sisi ni watu wapya, kwa maana fadhili zake basi zinadumu milele. Na baada ya hapo basi kunaye homilia, na baada ya homilia tunakuwa na kipindi cha kuweza kubariki maji ya ubatizo. Na kama kwa sababu hatuna watu wa kubatiza, ubatizo lazima unaweza kufanywa wakati huu. Ubatizo unafanywa sana hasa kwa wale wakotukumeni ambao wamekuwa wakijifunza dini. Ni usiku ambao sasa kanisa linapata nafasi ya kuweza kuwabatiza. Lakini kwa sababu wakati huu mambo yalivyo, hatutakuwa na wakati wa kubatizwa, tutabariki maji ya ubatizo, na kisha baada ya kubariki maji na mahali pa ubatizo, hapo ndipo ambapo Kristo sasa wataweka tena ahadi za ubatizo. Na wakati ambapo wanaweka ahadi za ubatizo, kwa mara kwa mara tunazunguka tukiwamwagilia maji kuambia kwamba ni kana kwamba wamebatizwa tena. Kristo anapofufuka wanaanza ukurasa mwingine tena wa maisha. Na baada ya hapo misa inaendelea kama kawaida, na liturujia ya Ekaristia, tukifurahi tukisema haleluya, haleluya, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuweza kuishangilia. Wapenzi wa Mungu, Pasaka sasa inaanza rasmi. Haleluya, haleluya. Safari ambayo imekuwa ni nzito sana sasa inafikia kilele kwa kuweza kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na maana ya usiku ni kwamba tumetoka katika giza, na Kristo katika giza hilo ndiye amewasha mwanga, mshumaa ambao unasimama unawaka peke yake, kutuambia kwamba hata katika giza Kristo bado anaendelea kuwaka. Na wapenzi wa Mungu, nimekuwa nikitafakari sana kuhusu homilia ya Baba Mtakatifu Francisco ambaye alipeana mwezi wa Aprili mwaka wa 2019. Na anasema kwamba anapotafakari kuhusu Pasaka, anasema kwamba wanawake hawa asubuhi na mapema walikwenda ili kuweza kupea na kupaka marashi na kutoa ubani na heshima zao kwa Yesu Kristo kaburini. Na walikuwa wamebeba marashi haya na mambo mengi kwenda kuweza kupaka mafuta na kutoa heshima zao, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa na ndani yao. Walikuwa waoga. Waliona ni kwamba kitu ambacho kiliwaogopesha ni kwamba lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa pale lilikuwa ni jiwe nzito sana, na walikuwa wanashangaa, hata tukienda na mafuta haya tutatoaje jiwe hile? Walikuwa ni watu ambao walikuwa na imani changa, lakini hivyo hivyo walikwenda, na walipokwenda walikuta jiwe tayari malaika wameweza kutoa, waaskari hawako. Malaika hawa wamekuja na kuweza kuwakumbusha wanawake hawa, kumbukeni jinsi ambavyo Kristo alisema atakufa na kufufuka baada ya siku tatu. Baba Mtakatifu anasema kwamba safari ya kina mama hawa ndio safari yetu ambao ni ulimwengu, kwamba tunapotembea wakati mwingine tunaogopa kwenda kupiga hatua katika imani yetu, kwa sababu katika imani hii ambayo tunaitembelea wakati mwingine kuna mawe ambayo inakuwa ni kizuizi ya sisi kuweza kumwona Kristo. Na tulipobatizwa tulipewa zawadi tatu za bure. Tulipewa imani, tulipewa matumaini na tulipewa upendo. The three theological virtues: faith, hope and charity. Na kwa sababu shetani mwenyewe anajua kwamba katika hizi tatu zinaweza kuwa ndio daraja ya sisi kuweza kumwona Mungu, anajaribu kila wakati kuweka lile jiwe. Kama wale wanawake walikuwa wanaogopa jiwe jiwe, katika imani yetu unawekewa jiwe la uoga. Katika matumaini yako wanaweka jiwe la kuweza kukuwa na shauku ama mashaka. Katika upendo ambao Bwana amekujalia ambayo ni amri kuu, anaweka kiburi ndani yake. Na kwa hivyo tunapotembea tunakuwa na kama wamama, kuna kitu ambacho kinatuzuia. Na nafikiri mawe kubwa ama jiwe kubwa ama jabali kubwa ambalo liko mbele yetu ni jabali la dhambi. Lakini jinsi ambavyo tunaona Kristo alipofufuka, Mungu mwenyewe kupitia kwa malaika waliliondoa jiwe, na baada ya kuliondoa jiwe akaondoa askari, na baada ya kutoa askari wale akawakumbusha, kumbukeni yale ambayo Kristo alisema kwamba nitakufa na baada ya kufa nitafufuka baada ya siku tatu. Wapenzi wa Mungu, hiyo yote ni matumaini kwamba sasa jinsi ambavyo tunatembea kipindi hiki cha Pasaka kiwe hata kama tunatembea katika uoga, jiwe kubwa ambalo tunalo kipindi hiki ni jiwe la janga la korona. Tuamini kwamba jinsi ambavyo Mungu alimtumia malaika kuweza kuondoa jiwe hii na kuweza kurudisha imani, tuombe kwamba Kristo atakapofufuka jiwe hili likaweze kuondolewa. Wapenzi wa Mungu, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kusema kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kuna mambo mengi ambayo nataka tuweze kutafakari, lakini nitataja tu machache. Kwanza, maana ya ufufuko kwa huyu Mkristo ni nini? Jambo la kwanza, kama Kristo hangelifufuka, Mtakatifu Paulo anasema imani yetu ingekuwa ni bure. Ufufuko basi unakuwa ndiyo njia ya kuweza kutuonesha na kutukuza katika imani. Soma kwa wakati wako barua ya kwanza ya Wakorintho 15:22, anaongea kuhusu mambo sita na anasema kwamba kama hatungekuwa na ufufuko, mahubiri ya mitume haingekuwa na maana, imani yetu haingekuwa na maana, mitume wangekuwa mashahidi wa uongo, tungekuwa bado kwa dhambi, hatungekuwa na matumaini, hatungekuwa na kanisa. Kwa hivyo ishara ya ufufuko ni kuona jinsi ambavyo hawa wanafunzi waliendelea kufanya kazi, kumaanisha kwamba waliona na kusadiki kwamba Kristo alikufa na kuweza kufufuka. Jambo la pili, sisi kama Wakristo lazima tuweze kukumbuka kwamba na kusema kwamba chochote ambacho Kristo alisema kilitimia. Alisema mara kwa mara, baada ya siku tatu nitafufuka. Angalieni ishara ya Yona, alikaa kwenye tumbo la samaki kwa siku tatu, pia mwanadamu atakaa hivyo, kumaanisha kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Akilisema atakubariki, hakuna ambaye atakuzuia. Jambo la tatu, maana ya ufufuko ni tumaini ya ufufuko kwetu, kusema kwamba kifo kumbe si mwisho, bali ni mwanzo wa maisha mengine. Kristo anatuonesha na anakuwa wa kwanza kuweza kukufa na kufufuka, na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa ni tumaini na imani kwetu kwamba hata tukifa sisi ambayo tunamwamini hatutakufa, bali tutaishi na kuishi katika uzima wa milele, kwamba pumzi yetu ya mwisho katika ulimwengu huu itakuwa ni pumzi ya kwanza katika paradisi. Jambo la nne, katika ufufuko wake Yesu Kristo, mipango ya shetani na hila za shetani zote zimeshindwa. Na ndio maana sisi huimba na kusema kwamba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi, kwamba Yesu alipofufuka, Shetani wakati ambapo Yesu alishikwa akauzwa na Yuda, wakati ambapo alikuwa pale Getsemani, Shetani alikuwa anafurahi. Wakati ambapo wanafunzi walitoroka, Petro anamkana, Shetani alikuwa anafurahi. Wakati ambapo mama yake amekaa pale chini ya msalaba, Shetani alikuwa anafurahi na alilala akifurahi. Lakini usiku ulipofika, jiwe lilipoondolewa na Yesu akafufuka, hila za shetani zote zikaweza kushindwa. Jambo la tano, tukumbuke kwamba baada ya dhiki ni faraja. Ilikuwa Ijumaa ambayo ilikuwa nyeusi, na sasa leo tunasherehekea Jumapili ambayo ina mwanga, kumaanisha kwamba sisi ni watu wa matumaini. Baada ya dhiki ni faraja. Hakuna Pasaka, hakuna Ijumaa Kuu, na hakuna Ijumaa Kuu, na hakuna Pasaka. Na jambo la sita ni kwamba lazima kila siku tukumbuke mambo ambayo hawa malaika wanawaambia kina mama hawa walipokwenda kaburini. Wanauliza, je, hamkumbuki yale ambayo Kristo Mwokozi aliweza kuambia? Na ni jambo la maana sana tunapotafakari kipindi hiki cha Pasaka, kwa sababu lazima tukumbuke yale yote ambayo Kristo mwenyewe alituambia. Wapenzi wa Mungu, kuna mambo mengi ambayo nataka uweze kukumbuka. Ni nini ambacho Kristo alisema kwa neno lake? Wakati ambapo umesononeka ama uko kwenye stress, wakati mwingi huwa unasahau ni nini ambacho Kristo alisema. Kumbuka alisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Wakati ambapo unajisikia uko upweke, ulisahau kwamba Kristo alisema, ninakwenda lakini nitawaachia Roho Mtakatifu. Tazameni nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Wakati ambapo wewe ni mgonjwa, je, unakumbuka Kristo alisema nini kwa ajili ya wagonjwa? Kazi kubwa ambayo alikuja kufanya na kutenda ni kutembelea na kuwaponya wagonjwa. Kwa hivyo, wapenzi wa Mungu, tusisahau kwa maneno haya ambayo malaika anawaambia wanawake hawa ambao wanakwenda kaburini. Je, hamkumbuki yale ambayo Kristo alisema? Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ametuambia. Nataka nirejelee kitabu cha Yeremia 29:11. Mipango yangu kwa wanadamu si mipango ya kifo, bali ni mipango ya uhai. Kwa hivyo nawatakia kila la heri na kusema kwamba tukumbuke yale ambayo Bwana amesema. Kama mwanaye amefufuka, pia mipango ya Mungu kwetu sisi wanadamu ni mipango ambaye ni ya uhai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawatakia sherehe zilizo na nguvu, sherehe za matumaini. Kristo ameshinda, pia sisi tutashinda. Happy, happy Easter. Thank you very much. Tumsifu Yesu Kristo.